Umekuwa ni mwalimu wangu mkubwa sana kunisafirisha katika dunia hii ya mapenzi ambayo sikuijua kabisa. Naanza kuona uhai wangu wa moyo ambao ulishakata tamaa kwa muda mrefu. Na hata usipofanya wala kusema kitu, lakini kwa namna tu nikikuangalia, macho yako, ilo dimples, karangi, kicheko na sauti, do, napona kabisa. Taratibu, lakini basi usije ukanionyesha sasa kuwa mtu mzima sasa.
Sasa baby, na huu ndio mwanzo tu.
Okay. Jamani.
Twende ukaoge.
Ah, jamani. Sikuwa unanifanyia hivi jamani. Ah.
Kwa sasa Manyanya anashangaa vitu hivi anavyofanyiwa. Kuoga maziwa ni vitu vya kitofauti, hajawahi kuvipata kwa Vai, kitu ambacho kinamfanya ajihisi kama vile amerudi kama kijana wa miaka 23. Ni vitu vya kipekee kwelikweli, kuoga maziwa hakika ni kitu cha kitofauti. Lakini wakati huo bila kusahau ni kwamba Vai kwa sasa amebadilika kabisa, amekuwa ni mtu wa kitofauti kama ulivyoona, hana mzaa kabisa muoni mwake, mapenzi yamepotea kabisa, na ndio maana maamuzi anayoamua kuyafanya yupo tayari kufanya chochote, na kwa sasa hivi hana hamu yoyote kabisa na Manyanya. Ndio maana ukijaribu kutazama hata wakati yule anampatia maji kwenye glasi, alifika tu akaweka pale na akatoa agizo kwamba kama hutaki na arudisha utafata mwenyewe. Manyanya hadi hapo ameshakwisha kugundua kuna kitu. Lakini wakati huo anafanyiwa hayo kule anapewa vitu vitamu. Sasa leo nataka niweze kuzungumza na mashabiki kwa hiki kitu anachofanyiwa Manyanya kuweza kuogeshwa maziwa. Je, angekuwa ni yule Mati wa zamani, angekuwepo ni yule Mati wa zamani, je, angeweza kumfanyia vitu kama hivi? Na leo ni siku nzuri kabisa ambao tunahitaji ushauri wenu, muweze kumshauri Mati huyu mpya. Je, vitu gani aweze kufanya hasa katika uigizaji wa tamthilia hii ili kusudi aweze kuendana au kuleta ladha ile iliyopita ili kuweza kuleta burudani kweli kweli. Na leo tunahitaji maoni yenu watazamaji na wapenzi wa tamthilia hii. Ila kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe, hii itatupa nafasi ya sisi kuweza kujua hakika wewe una upendo wa kweli kwa kuweza kutupa support ya kweli. Support ya kweli ni kuhakikisha unabonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe, basi maoni yako tutayajali na tutaweza kuyaona kama maoni ya kipekee sana, hasa kuweza kutujuza kwa upande wako wewe. Je, uigizaji wa huyu Mati mpya, je, wewe unauona upo sawa? Unakufurahisha? Kwa upande wako wewe unaonaje hasa uigizaji huu wa huyu Mati mpya? Lakini haya yote yakiendelea, wakati huo niweze kukuomba tuweze kuzungumza walau hata vitu vichache, hasa katika upande wa sini ambazo tumeziona, wakati huo tukijiandaa kuweza kuletea episode mpya. Na kama kweli unaikubali tamthilia hii na unaipenda kweli kweli, kama tulikuwepo mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa tulipofikia, tunahitaji uweze kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, lakini bila kusahau dondosha maoni yako wakati huo tukijiandaa kuweza kutazama episode mpya. Wakati huu tuweze kuzungumza mambo machache, tukianza na pale kwa Mudi, hali yake iliyopo. Je, unahisi hatima ya Mudi ni ipi? Kwa sababu hadi hivi sasa bado hajapatiwa matibabu na siku zinaendelea kusonga mbele. Hadi hivi sasa ingekuwa ni siku za kawaida ambazo tunaishi, yani hizi siku tulizopo, ukilinganisha kwamba tangu alipoumwa kuanzia episode za nyuma hadi hivi sasa, hadi sasa zimeshapita takriban, inaweza nikasema kwamba ni mwezi kabisa umeisha, kutokana na jinsi ambavyo yupo pale hospitalini hajapatiwa huduma yoyote, kwa sababu huduma inayohitajika aweze kupatiwa ni kuweza kubadilishiwa figo au aweze kubadilishiwa damu, kitu ambacho ama hakika ni tofauti. Na tuweze kupewa taarifa ni kwamba hadi hivi sasa mama yake na Mudi ameweza kuelekea kijijini kule walau kuweza kuuza kiwanja ili kusudi aweze kupata fedha zitakazoweza kumsaidia. Je, muda huu anaozidi kuchelewa itakuwaje? Hali yake inaendeleaje? Kwa sababu hali yake hadi hivi sasa ni mbaya. Lakini kama ulivyoona katika hii episode iliyopita, wakati Cindy anaenda kumuona Mudi, japokuwa amefukuzwa, tulimweza kumuona Mudi anafumbua macho, kitu ambacho kiliashiria bado yu mzima, bado yu mzima, anaendelea akiwa na hali yake hiyo, japokuwa sio hali nzuri kulingana na jinsi ambavyo inaonyeshwa. Hawezi akaongea chochote kwa sababu hadi pale anapumlia kwenye mashine, kitu ambacho ni cha tofauti zaidi na kinaonyesha huzuni kweli kweli kwa leo wapenzi na wafuatiliaji wa tamthilia hii ambao walikuwa Wanamkubali sana wale timu Mudi. Ni kitu cha huzuni sana ambacho naweza nikasema kwa upande wangu mimi au kwa upande wako wewe unaweza ukazungumza kwa upande wako wewe unazungumziaje. Lakini mimi naweza nikasema kwa sasa kwamba haya yote anaweza kawa ni Cindy ndo kasababisha hali yake hii, kwa sababu jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi alikuwa anapitia msongo wa mawazo, akipitia vitu vingi sana, kitu ambacho kisababisha hadi aweze kuwa chizi. Na hisi vitu vyote hivyo, kama hata kama alikuwa na ugonjwa huo ugonjwa unaweza kusababisha hayo mawazo na vitu vyote hivyo alivyokuwa anapitia vinaweza vikasababisha haya yote yaweze kuibuka kutokana na hali hii, kutokana na jinsi ambavyo mtu akiwa na mawazo sana, hata kama alikuwa na ugonjwa ambao ni mdogo, unaweza kujikuta unakuwa mkubwa. Kwa hivyo na kwa upande wangu mimi nikasema kwamba Cindy anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walisababisha hiki kitu, na mwisho wa siku angalia, ameenda kule kwa amani na ameweza kufukuzwa. Amefukuzwa tena, kitu ambacho ukijaribu ukitazama ni aibu kweli kweli, kitu alichofanyiwa ni cha kiukatili kweli kweli, kitu ambacho kinaumiza sana. Lakini haya yote anakuja kumuona hospitali, lakini mwisho wa siku anafukuzwa. Lakini tuna imani kwa tumeweza kushukuru kwamba ametambua kwamba Mudi anaumwa, na huenda akajilaumu sana kwa sababu hii hali Mudi anayopitia huenda yeye akawa ndiye ameweza kuisababisha. Na je, endapo kama ikitokea lolote likatokea, je, yeye atajisikiaje? Kwa sababu hii ni hali ambayo hakika ukijaribu kuitazama ni hali ya huzuni sana. Lakini wakati huo tukijaribu kutazama kuna maeneo mengi kweli kweli, hasa katika upande wa kina Mu, ambapo pale tunamuona kabisa jamaa aliyekuwa bodaboda, yule jamaa ambaye aliweza kuwa aliyekuwa anamuonga Mu pesa na nini, na alikuwa amepanga kumuoa. Sasa kuna ndugu yao amekuja kutoka kijijini. Wakati huo anakuja sasa anakuja pale anakutana naye bodaboda. Sasa maoni ya wengi wanatamani kuweza kujua, tunajua kabisa ipo siku itaweza kufahamika, yote yatajulikana, na yatakayojulikana ni yale ambayo kwamba itakapotokea sasa siku ya kwanza analetwa kuweza kumtembelea mpenzi wake mpya ambaye ameweza kukutana naye. Atakapoletwa pale kina Mu na kuweza kumkuta Mu, itakuwaje hapo? Bila shaka na imani watu wengi wana hamu ya kuweza kujua siku hiyo itakuwaje, kwa sababu tunajua kabisa Mu na huyu jamaa wameshakwisha kuachana na hamna kinachoendelea. Je, itakuwaje kwa upande wa siku hiyo? Basi naomba nikuombe kidogo uweze kuchukua nafasi fupi kidogo uweze kunijuza hapo kwenye comment maoni yako wewe kuhusiana na kipi kinachoendelea hasa katika upande wa tamthilia hii ya Dunia, hasa ukiniambia maoni yako wewe kwa upande wa matukio yote yaliyopita hapa nikijiandaa kuletea episode mpya. Kama unaikubali basi gonga like, kisha niambie tusonge mbele. Andika tusonge mbele ili tuweze kupost episode mpya.